Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameahidi kupea kipaumbele mageuzi katika sekta ya afya kwa ustawi wa Wakenya wote na kuhakikisha kuwa uchumi wa mashinani umeimarika. Huku hayo yakijiri, naibu rais William Ruto amejitokeza leo kutetea mfumo wake wa kubadilisha uchumi almaarufu bottom up economy, akisema kuwa umewachanganya wengi. Brian Amwai anatathmini taarifa hiyo.
Viongozi wa kisiasa wamejitoza uwanjani kujipigia debe huku wakiahidi kubadilisha uchumi wa taifa. Kile kinachoonekana kuwa mawasiliano ya kimkakati ya ajenda yake ikiwa atachaguliwa kuwa rais, ingawa bado hajatangaza kugombea uchaguzi ujao. Kiongozi wa ODM Raila Odinga alibaini kuwa hitaji la dharura zaidi linalokabili nchi kwa sasa ni jinsi ya kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya za bei na za kuaminika.
We want to improve the lives of our people in the rural areas so that life is livable in the rural areas, because that's where the majority of our people live. We want to invest in rural economy so that we can create industries that add value to products that are produced by our people in the rural areas. We want to invest in electricity distribution in the rural areas. We want to invest in road infrastructure in the rural areas. This is what we want to do, and this is what makes us different from the other people who are talking about bottom-up economy. We want to improve the economy of our people so that we move Kenya from a struggling third world economy to a middle income economy by the year 2030. That is what was called Vision 2030, which we coined with Mheshimiwa Mwai Kibaki. So there are a number of things that we want to do which will transform our rural economy and also make life livable within our urban centers. We are talking about industrialization. We want to industrialize our country so that we move Kenya from a struggling third world economy to a middle income status economy. This is what we want to do. And that's what makes us different from other people. And we're not just sloganeering. This is something that we intend to do, and we know that it is actually doable.
Alikubali kuwa janga la COVID-19 limefunua kushindwa na changamoto zinazokabili mfumo wa afya Kenya. Naibu Rais William Ruto akihudhuria misa hapa Nairobi alijizatiti kueleza mfumo wake wa kiuchumi.
Sio father ametuamuru, sio askofu ametuamuru, ni Kristo mwenyewe anasema amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. And it is in the context of remembering the weak so that we can lift the weak and work with them. Na ndio mnasikia kuna mjadala mkubwa Kenya sasa ya bottom up. Pengine mnashangaa hii bottom up inaanzia wapi? Hii bottom na inasumbua watu, imesumbua watu sana. Watu wamechanganyikiwa vibaya sana na hii bottom up. Lakini to explain, it is about remembering the weak. Na Biblia inasema, and I want the gentleman who went to Sunday school here. Eh? That is the word of God. So, if anybody is looking for the explanation on bottom up, let them go and read Psalms 113, verses 7 and 8. It is God who lifts the weak from the dust, and it is God who sits the poor on the same table, kings and princes. That is the lifting of everybody, so that we can together be in a nation where nobody is left Behind. And that is what we are looking for. And that is what we are saying. And that is what we want.
Brian Amwai, taarifa.
Siasa hizo hapa nchini.